Kilichopita tulikuwa tukijifunza kwa habari ya imani, na hata sasa bado tunaendelea na imani kwa sehemu ya tatu. Leo tunajifunza kipengele kinachosema imani haba ni kizuizi cha kupokea baraka zetu kutoka kwa Bwana. Imani haba ni kizuizi kinachoweza kukuzuia usipokee baraka zako kwa Bwana. Kabla sijaeleza kwa kina zaidi, ni vizuri nieleze ni nini maana ya baraka. Baraka ni kile Mungu alichotarajia ukipokee kwa sababu umempendeza. Baraka ni kile ambacho Mungu alikusudia ukipokee kwenye maisha yako kwa sababu umempendeza. Kwa mfano, moja kati ya baraka moja tu, tunaweza tukasoma kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya pili. Kitabu cha Mwanzo na ile sura ya pili. Mwanzo ile sura ya pili, takusomea mstari wa 18. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake. Si vyema huyo mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akasema, sio vyema huyo mtu akae peke yake. Mimi Mungu nitamfanyia msaidizi atakayefanana naye. Tumpigie Mungu makofi. Mungu alimuumba Adam before Eva. Hawa ni jina ambalo Adam alimuita mkewe, lakini sio jina la Mungu. Jina alilomuita yule mwanamke aliyemuumba Mungu, jina alilomuita yule mwanamke alimuita Eva. Lakini Adamu baada ya kukaa naye akaamua kubadilisha ile jina, akampa jina alilotaka yeye, akamuita Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Eva au Hawa alitoka kwa Bwana with purpose. Eva hakuzaliwa tu, alizaliwa kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kumkamilisha mwanadamu aliyemuumba, aliyekuwa mwanaume aliyeitwa Adamu. Akasema sio vyema mtu huyu akae peke yake. Akikaa peke yake ata feel loneliness, atahisi ule upweke, atakosa furaha. Kwa hiyo namfanyia msaidizi, na huyo msaidizi afanane naye. Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Sasa hapo kwenye kusema namfanyia msaidizi wa kufanana naye, of course haimaanishi kwamba kama mimi ni maskini basi napewa mwanamke atakayekuwa maskini kama mimi. Kwamba kama mimi nilikuwa nimeishia darasa la pili, napewa mwanamke atakayekuwa naye ameishia darasa la pili. No. Napopewa msaidizi wa kufanana naye, napewa mtu ambaye ataweza kukamilisha kile nilichopungua mimi. Sijui kama naelewa. Pale ambapo mimi sina, yani kile nisichoweza, napewa atakayeweza kufanya hicho, alafu vile ambavyo mimi naweza, yeye anakuwa dhaifu katika hivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana unaambiwa ni msaidizi, okay? Kumbe Mungu aliona huyu mtu kukaa peke yake hajakamilika. Kwa hiyo mtu kupata mwenzi wa maisha is a blessing. Ni kitu ambacho Mungu alikusudia mtu akipate ili asikae peke yake, kuondoa upweke kwenye maisha yake, okay? Kwa hiyo hii ni baraka ambayo mtu alitakiwa kuipata. Lakini mahala pengine kwenye Kumbukumbu la Torati 28 inasema, mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa mwingiapo, mtabarikiwa mtokapo. Okay, sasa anaposema baraka inakuja ni vitu vingi ambavyo vinahusu maisha ya kila siku ya mwanadamu. Afya ni baraka, amani ni baraka, uzao ni baraka, uchumi ni baraka, wokovu ni baraka.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa tunaposema sasa mtu asipokuwa na imani ya kutosha atashindwa kupokea baraka kwa Mungu. We mean kwamba kila kitu kizuri ambacho Mungu alikusudia ukipokee, alikupa ili uwe na furaha, hicho kitu hutakipokea kwa sababu you are lacking faith. Imani isipokuwa thabiti haiwezi kupitisha kitu. Imani ni kama ufunguo wa kufungua kile kilichoko kwenye hazina ya rohoni, na haiwi tu ufunguo, inakuwa ni mlango wa kuleta, au ni barabara ya kuleta, au ni pipe ya kuleta. Ni kama mrija unaopitisha kitu, ni kama bomba la maji linatoa maji kwenye vyanzo vya maji linakufikishia kwenye nyumba yako, tena linakufikishia mpaka pale jikoni, linakufikishia mpaka pale chumbani ukitaka, lakini kuna chanzo kilichosafirisha maji mpaka akafika pale, na yalisafirishwa katika hali ya kuwa safi ili ya kufikia akiwa safi pia. Sasa imani ni mfano wa kitu hicho. Huwezi kuleta muujiza kutoka kwenye ulimwengu wa roho, maana Mungu alitubariki kwa baraka zote, lakini katika ulimwengu wa roho. Can I read this? Naomba nisome hii kwenye kitabu kile cha Waefeso. Waefeso ile sura ya kwanza. Waefeso ile sura ya kwanza. Nataka unisikilize kwa makini sana, kwa sababu bila shaka leo utaweza kuyatambua makosa yako pale ambapo umekosea, vitu vingi vikashindwa kukufikia kwa wakati. Waefeso ile sura ya kwanza. Waefeso ile sura ya kwanza. Hebu sema Mungu ametubariki kwa baraka zote.
Mungu ametubariki kwa baraka zote.
Nasoma Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 3. Inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hebu sema tumebarikiwa kwa baraka zote.
Tumebarikiwa kwa baraka zote.
Rudia tena, tumebarikiwa kwa baraka zote.
Tumebarikiwa kwa baraka zote.
Lakini tulipobarikiwa ni rohoni. Rudia hiyo sentence, sema lakini tulibarikiwa rohoni.
Lakini tulibarikiwa rohoni.
You understand this? Wewe ni roho. Uliumbwa ukae duniani. Duniani ukuja kwa sababu unakuja kufanya vitu vyako. Ulikuja uje ukafanye mpango wa Mungu. Kila mtu duniani alikuja na siku zake zimehesabiwa. Ana muda wa kukaa duniani. You are not born by chance. Haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Umezaliwa with purpose. Liko kusudi, na hilo kusudi limepangiwa muda. Na huo muda tangu ulipozaliwa Mungu aliswitch ukaanza kurudi nyuma kama stopwatch. Na itasoma zero, na ikisoma zero unakufa. Maana huo muda uliopewa unatosha kufanya hilo kusudi la Mungu wapo hapa duniani. Haleluya.
Amina.
Lakini kule ulipoumbwa sasa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu alikubariki sawasawa na majukumu utakayokuja kufanya. Mungu alikupa baraka, alikuwezesha, alikupa uwezo wa kufanya vile vitu utakavyokuja kuvifanya hapa duniani kwa mapenzi yake. Alikubariki akakupa uwezo wa kuvifanya. Alikupa uwezo wa kuvifanya. Kwa hiyo kama unatakiwa kuwa mhubiri wa Injili, Mungu alikuandalia watu, akakutengenezea mazingira ya kupata gari, alishakuandalia mahali utakapokaa, alishakuandalia wafadhili watakaokuwezesha. Hivi vyote ni blessings. Alikubariki na vitu hivyo, lakini rohoni. Siku ile unaoumbwa ukiwa roho katika ulimwengu wa roho, Mungu alikupa mume wako, alikupa mke wako, alikupa watoto, alikupa mashamba, alikupa kila kitu, lakini in the spirit.
Vitu hivyo ulipewa rohoni and you still have them. Mpaka sasa unavyo vitu hivyo, lakini kuvitransmit, yani kuvihamisha, kuvitoa kule rohoni kuvileta mwilini, kuna barabara moja tu inaitwa imani. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yaani ule mchuma unaotaga unauendesha ni kweli upo, kwa sababu kila ukilala roho yako inahamaga, inaenda kwenye ulimwengu wake, kwenye zoni yake, inatembea tembea kule, inaangalia hii gari yangu hii, anawasha, anatembea tembea rohoni, lakini ni gari yake kabisa, na mbingu zinajua ni la kwake, na kuzimu inajua ni la kwake. Lakini ili liweze kufika mwilini lazima kuwe na kitu kinachoitwa faith, imani. Na hii imani ndio itasababisha kile kitu kinyonywe kutoka rohoni kiletwe mwilini, au kivutwe kutoka rohoni kije mwilini. Nipigie makofi, maana imani yako itaanza kuongezeka. Yeah. Unaweza ukateseka mwaka hadi mwaka bila kupokea baraka yako kwa sababu you do not know what to do. Hivi unajua sio sahihi mwanamke kuomba Mungu ampe mume, au sio sahihi mwanaume kuomba Mungu ampe mke. Naweza kufikiri labda, tusome kitabu cha Mwanzo, tuangalie maandiko. Maandiko yanasema nini? Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza nitakusomea mstari wa 27 na 28. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu aliwaumba kwa mfano wake. Mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke akawabariki. Aliwaumba, aliwaumba akawabariki. Wakati Mungu anaumba, aliumba pair. Hakuumba separate entities. Yani aliumba watu ambao wako pair. Lakini tofauti ni majira ya kuja duniani. Mwingine alitokea huko kwa Wasandawe, mwingine akatokea Uchagani. Yaani wakati analetwa duniani, Mungu aliruhusu azaliwe kwa Wandendeule. Mungu aliruhusu mwingine azaliwe kwa Wamaasai. Lakini kuna njia Mungu ataitumia kuwaleta pamoja wakutane.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini siku walioumbwa ni moja. Listen to me. Vitu vyote, wanadamu wote unaona wanazaliwa hata leo waliumbwa siku moja. Biblia inasema Mungu aliumba vitu vyote kwa siku sita na siku ya saba alipumzika. From that day hajawahi kufanya kazi tena. So watu wote waliumbwa wakawa kwenye package au kwenye bohari fulani ya ulimwengu wa roho, na Mungu anawatoa mmoja mmoja au wawili wawili kulingana na majira. Na majira yatafika, wataisha, watakuwa wametumwa, wamechiliwa, wote wamekuja duniani, kutabaki kweupe, na hapo mwisho utatokea. So wewe sio wa jana wala sio wa juzi, una miaka maelfu. Ulikuwepo tangu siku ile Mungu alipoumba mwanaume na mwanamke, ulikuwepo, uliumbwa, lakini ulikuja kuzaliwa ukavaa mwili, na huo mwili ndio unasema mimi na miaka 50 tangu kuzaliwa kwenye dunia hii iliyojaa dhiki. But before that I was there with God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa baada ya kuzaliwa sasa hapa duniani, ulikuja na baraka ambazo Mungu alishakubariki.
Hebu tuondoke hapo tuje kwenye Agano Jipya. Tuje kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 19. Mathayo Mtakatifu sura ya 19 na tusome kuanzia mstari wa 3. Tusome mfano huu utatusaidia. Inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kwamba akafua nguo zikafubaa ni mfukuzi, amedeki nyumba haijatakata afukuzwe, amepewa pesa ya matumizi akaitumia vibaya atimuliwe, amepika chakula akakiunguza atimuliwe. Wanamuuliza Yesu kwa kumjaribu, je, ni halali kuachana na mwanamke kwa kila sababu? Mstari wa 4, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Hamkusoma? Yaani hamjawahi kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo nyie kwamba Mungu aliyewaumba hapo mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Maanake anawaambia hamjui mliumbwa pea. Don't you know this? Mliumbwa pea. Mstari wa 5, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Tumpigie Mungu makofi. Yesu anawachallenge Mafarisayo, walimu wa sheria, anawaambia nyie hamkuwahi kusoma kifungu hichi kwamba yeye aliyewaumba pale mwanzo aliwaumba wawili wawili. Haleluya. Hebu tupigie Yesu makofi mazuri. Okay. So sio sahihi mimi kuomba Mungu anipe mke. Namuomba Mungu aniletee mwenzi wangu, maana niko tayari. I'm ready. Haleluya.
Amen.
Anatokea wapi? Ni Uganda, ni Kenya, ni Somalia, ni America, I don't know. Ye Mungu anajua aliko mposition. Ye anajua aliko mweka. Lakini mimi niko tayari. I'm ready. Time is ready. Hicho unachokiomba hakipo. Ndio maana kwenye waraka wa Yakobo 4:3 anasema mwaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Hichi kitu ulishapewa, hii baraka unayo tayari, you have it. Ndio maana unaweza kulala usiku ukaota huko kwenye ghorofa moja la ajabu, na ndio hapo unaotaga tu huko, na huko ndani kuzuri, nje garden safi na magari yamepaki, but kila siku unatembea kwa mguu, kwa sababu uhalisia wako rohoni ni quite different na kitu ambacho ni halisi kimwili. Mungu alishakubariki, vile unavyoviona rohoni ni vya kwako, lakini how to bring them out? Faith. Hebu sema imani.
Imani.
Rudia tena, sema imani. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, sio kwa kurukaruka. Yesu alisema, angalieni zinakuja siku ambazo watu watakuwa wakihangaika huku na kule, lakini angalieni ninyi mtu asiwadanganye. Angalieni mtu asiwadanganye. Yesu anawaambia. Amen.
Amen.
Okay. Sasa hiyo ni baraka nyingine ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Alimwambia zaeni muongezeke. Kwa hiyo kuzaa na kuongezeka is just a blessing. Ni baraka tu. Muijaze nchi na kuitiisha. Okay. Kujaza nchi na kutiisha, blessing, ni baraka. Anasema mtawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Kutawala nako ni baraka. Haleluya. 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 Kuishi bila pesa ni wewe utachagua. Kuishi bila chakula ni wewe utachagua. Kuishi bila mafanikio ni wewe utachagua. Hebu sema mimi ni mchaguzi wa mambo yote.
Mimi mchaguzi wa mambo yote.
Rudia tena, mimi ndiye ninayechagua.
Mimi ndiye ninayechagua.
Rudia tena, mimi ndiye ninayechagua. Hebu sema mimi ndiye ninayechagua. Sema mimi ninachagua maisha yangu yaweje.
Mimi ninachagua Maisha yangu yaweje.
Okay, tusome Kumbukumbu la Torati 11:26. Kumbuka tunasema uhaba wa imani unasababisha kucheleweshewa baraka zako, au uhaba wa imani unafanya ushindwe kupokea baraka zako kwa wakati. Ni kizuizi kinachozuia baraka zako zisikujie kwa wakati. Torati 11:26 inasema, angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizao hivi leo, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Mungu ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Hebu sema Mungu ametuwekea baraka na laana.
Mungu ametuwekea baraka na laana.
Rudia tena, Mungu ametuwekea baraka na laana.
Mungu ametuwekea baraka na laana.
Rudia tena, Mungu ametuwekea baraka na laana.
Mungu ametuwekea baraka na laana.
Haya, tukienda Kumbukumbu la Torati 30:19 inasema hivi, 30:19, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Nazishuhudia mbingu na nchi, yaani mashahidi ni mbingu na nchi hivi leo. Ili kama hawana imani hawawezi kukipokea cha ulimwengu wa roho, kwa sababu mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni, na wala mwanadamu wa tabia asili hawezi kuyapokea kamwe mambo ya rohoni, maana kwake mtu huyo ni upuuzi. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wakorintho. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Nani anaotaga ndoto nzuri akilala? Ndoto nzuri. Mzee, kama unaotaga ndoto za kuwa kwenye mashimo unahitaji deliverance. Kama unaotaga ndoto za kukimbizwa unahitaji kufunguliwa. Kama unaotaga ndoto za kupigwa ujue unahitaji kufunguliwa. Ulione mapema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio sampuli hiyo. Mungu alikubariki kwa baraka zote rohoni, na kile unachokiona rohoni ni halisi. Nani alishaotaga mambo mazuri na akayatamani alipoamka? Mambo mazuri kabisa, mambo mazuri. Hebu inua mkono, hebu inua mkono waliotaga mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri. Inua mkono kabisa. Yes. Haya, mlijua aliyewasemesha? Ninyi mnasemaga Mungu anaongea, lakini wakati Mungu akikutokea mzungumze, wewe uelewi kama Mungu amekutokea. Hebu sema Mungu huzungumza katika ndoto.
Mungu huzungumza katika ndoto.
Rudia tena, Mungu huzungumza katika ndoto.
Mungu huzungumza katika
Hebu nikwambie kwa nini Mungu anazungumza katika ndoto. Biblia inasema hakuna mwenye mwili atakayemwona Mungu akaishi. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuzungumza na wewe lazima aje katika umbo la roho. Kitabu kile cha Yohana sura ya 4 inasema Mungu ni roho, Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ni Yohana 4:23 na 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Hebu sema akinijia ataongea na roho yangu.
Ataongea na roho yangu.
Ataongea na nani? Huo mwili ni zero, hakuna kitu. Yaani roho ikitokaga tu, ukimuita fulani haitiki tena. Tena kama alikuwa amesahau kufunga mdomo, kama roho ilichomoka mdomo ukiwa umeachama, unabaki vile vile. Ndio maana ukienda kuaga mtu aliyekufa unakuta kakaa ovyo ovyo, kwa sababu roho ilipochomoka mwili ulikuwa hujajiorganize. Haleluya. Yaani ndio maana wanamuahidi mtu kama amekata roho, wanafunga na macho, maana hatafunga tena. Kile kilichokuwa kinasababisha macho yafunge hakipo, maana roho ndiyo itia uzima. Sema amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Roho ndiyo yenye ufahamu, roho ndiyo inayochagua, roho ndio inaamua kutazama, roho ndio inayozungumza, roho ndio inayofanya. Ndio maana wakati naongea uoni vipande vinatoka vya mbao, Tumpe Yesu makofi utukufu tena. Ndio maana unasikia mtu akifa wanasema pumzi imeondoka. Pumzi imefanyaje? Imeondoka. Yaani hicho kitu kinafanya ni cha muda. Kimewekwa ni cha muda. Na huo mwili ulipewa ili ukusaidie kutimiza majukumu hapa duniani. Huo mwili ni kama kiatu ulichovaa. Ni kama hiyo nguo uliyovaa. Usipende sana huo mwili. Utunze ili ukufikishe pale unapotakiwa kufika. Lakini usifanye wao, huo mwili ni bora kuliko roho yako. Roho yako ndio kitu cha maana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana watu wengine wanawashangaa, anaendaga kujiangalia kwenye kioo, anaanza kujikosoa. Jamani, mimi Mungu alinifanya. Kwa nini mimi nikawa hivi? Mungu alikuumba ufanane na kazi utakayoifanya ukiwa duniani. Yaani uliumbwa jinsi ulivyoumbwa, ulikuwa designed kutokana na kazi unayotakiwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hii maiki? Si unaona ilivyo designiwa? Imedesigniwa hivi kwa sababu ili ifae kwenye hii kazi. Unaona hiki chungu kimedesigniwa ili kifae kwenye hii kazi. Hii madhabahu imedesigniwa ili ifae kwenye hii kazi. Sasa nitashangaa kama maiki itataka kuwa kama hii. Kama hii maiki itakuwa inasema kwa nini nilidesigniwa hivi? Kwa nini sikudesigniwa nikawa kama madhabahu? Au chungu hichi kisema kwa nini nikadesigniwa hivi? Kwa nini sikudesigniwa nikawa kama maiki? Mimi nitashangaa kwa sababu hii kazi yake ni tofauti na hii kazi yake ni tofauti na maiki kazi yake ni tofauti. Kazi niliyotumwa mimi kufanya sio kazi uliyotumwa wewe. Kazi aliyotumwa fulani sio kazi aliyotumwa yule. Kwa hiyo Mungu alikudesign kulingana na kazi utakayotakiwa kufanya.
Amen.
Tumpigie Mungu makofi. Inawezekanaje unamtamani mwenzako? Nasema jamani, mimi natamani ningekuwa mweupe kama fulani. Nani alikuambia wewe ulitakiwa kuwa mweupe? Unajua jukumu ambalo Mungu aliweka ndani yako lina mpaka kala yako inahusika. Yaani mpaka rangi uliopewa inaendana na jukumu ulilopewa. Kimo chako, urefu, wembamba, unene, miguu ilivyokaa. Oh my God. Katazame magari. Gari litakalo kushangaza zaidi ni trekta. Kwanza aliwezaje hata kukimbia? Limedesainiwa kwa namna ambayo itafaa, lakini gari kwenye shughuli zile zenye mikiki mikiki mingi. Kilikuwa kimedesainiwa kwa ajili ya majukumu madogo madogo. Prado imedesainiwa ni gari ya luxury. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wewe ulidesainiwa uwe nani? Ulidesainiwa kuwa mwalimu au ulidesainiwa kuwa mwimbaji? Ulidesainiwa kuwa mjenzi au ulidesainiwa kuwa designer? Au ulidesainiwa kuwa nani? Ulidesainiwa kuwa mwandishi au ulidesainiwa kuwa nani? Kuwa kama ulivyokuchagua. Na namshukuru Mungu kulikuwa kuna nafasi ya kuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mngechagua mngefanya vituko kwenye hii dunia. Kila mtu angesema mimi nataka kuwa kama huyu. Sio kama watu wanavyoenda saluni wanasema nisuke mtindo huu, ninyoe mtindo huu. Sio hivyo. Mungu hakuruhusu hivyo. Mungu alimdesign mtu kama anavyotaka. Na kwa sababu hiyo jinsi ulivyodesainiwa ulibarikiwa ufae kwenye hayo. Wengine waliandikiwa safari yao itaishia kwenye kupata tatizo la stroke, ndio mwisho wake. Mwingine aliandikiwa akishamaliza kazi yake, mwisho wa hiyo kazi yake, mwisho wa hiyo kazi yake atapata ajali. I don't know. Ni kama naongea na mtu ambaye ananielewa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumpe Yesu makofi kama unanielewa. Kuna mtu anasema mimi ni mfupi sana, ningeongezewa tu kwa urefu kidogo. Ungepewa urefu usingeweza kufanya hicho kitu Mungu alichokuitia. Yaani umeumbwa hivyo, ukae hivyo, na ufupi wako pia inawezekana ni kwa sababu za kiafya.
Kwa sababu unatakiwa kuishi miaka 110. Huyo mrefu unayemtamani anatakiwa kuishi miaka 56 tu. Yaani kazi yake ni ya muda wa miaka 56. Wewe una kazi ya kufanya miaka 110. Kwa lazima udisainiwe kwa namna ambayo utadumu zaidi. Simaanishi mfupi ndiye anaishi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ungesema pastor alisema wafupi ndio wanaishi zaidi hapa. Yaani nasema ulivyodisainiwa Mungu anajua unatakiwa uishi muda gani. Kwa amekudesign ili uweze kusurvive mpaka muda huo. So mpigie Yesu makofi. Unasema huu mbichwa wangu jamani, ningepewa kakichwa kadogo kama kafulani. Unajua ni akili kiasi gani yani akili iliyowekwa kwenye kichwa chako unajua inatakiwa kutumika kufanya nini na nini na nini. Huyo mwenye kichwa kidogo inawezekana ana akili nyingi au ana akili kidogo, mimi sijui. Lakini Mungu amempa akili kila mtu kulingana na jukumu atakalolifanya. Ndio maana unasikiaga watu wanakiri huku duniani wanasema fulani ana akili nyingi. Ana akili nyingi. Hakupewa ili aje akaringe nazo. Alipewa kwa ajili ya kazi ya Bwana awapo duniani. Tupigie mwenye akili nyingi makofi. Amen. Tumpigie pia mwenye akili kidogo makofi. Kwa sababu kila mtu amepewa sawa kama anavyostahili. Sasa hapo umepewa unachostahili. Wewe kazi yako itafanyika kwa muda wa miaka 52. Ukipewa miaka 70 na kutosha. Hii 20 ya huku utotoni. Kuna mtu anatakiwa afanye kazi miaka 90. Probably huyu atatakiwa awe na miaka kuanzia 100 kuendelea kuishi. Lakini kuna mtu aliletwa huku duniani aje akazae watoto hao wawili tu, na mmoja Mungu anataka kumtumia awe nabii na mwingine anataka kumtumia awe rais wa nchi. Kwa akishakuja akishazaa watoto wawili anangoja nini tena? Hapo utasema pastor, kwa unasema tufe. Umeshamaliza kazi hujamaliza? Mpigie Yesu makofi yako mazuri. Mnaliaga watu wamekufa, unalia kwa sababu gani? Wewe ndio uliwaleta. Ulikuwepo, ulifanya kikao na Mungu kushiriki kuruhusu waje duniani. Sasa kama ukukaa kikao ukaruhusu waje, kwa nini wakati wanaondoka unachukia? Wanatakiwa kuondoka waje wengine. Neno hili ni gumu kulipokea. Hebu sema kwa imani.
Kwa imani.
Sema tena kwa imani.
Kwa imani.
Naweza mambo yote.
Naweza mambo yote.
Hebu sema nilibarikiwa kwa baraka zote. Okay. Sasa tuendelee. Kama nilivyokueleza, imani ni ufunguo. Imani ni mlango wa kupitisha hizo baraka zako zije. Imani ndicho chanzo kinachosababisha miujiza kutokea, na kukosekana kwa imani ni kufunga mlango. Kukosekana kwa imani ni sawasawa na ufunguo kupotea. Kukosekana kwa imani ni sawasawa na barabara kufungwa. Kwa hiyo hakuna kinachoweza kupita kikufikia, maana Mungu alishakubariki kwa baraka zote, lakini kilichobarikiwa ni spirit. Kilichobarikiwa ni roho. Sema kilichobarikiwa ni roho yangu.
Kilichobarikiwa ni roho yangu.
Alafu unaishi wapi? Sema naishi duniani. Pesa iliyoko benki ni ya kwako au sio ya kwako? Ni ya kwako au sio ya kwako? Haya, umepoteza kadi leo. Alafu hiyo pesa, yani leo ulikuwa unahitaji fedha na huna njia nyingine ya kutoa fedha pasipo hiyo kadi. Utaipata au hutaipata? Hutaipata. Lakini ni ya kwako. Na ni kweli unayo. Lakini haiwezi kukusaidia kwa wakati huo, kwa sababu kuna kigezo cha msingi cha kuzingatia ambacho wewe huna hicho kigezo kwa sasa hiyo. Kwa hiyo huwezi kupata hiyo fedha. Doni ya kwako, haijalishi ni milioni 10, haijalishi ni milioni 30, kwa kuwa huwezi kutimiza hilo sharti la msingi, kama ni hatari ya kufa utakufa. Kwa hiyo baraka tunazo rohoni, lakini imani ni mfano wa kadi. Imani ndio kisababishi cha baraka kutoka rohoni zije mwilini. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina. Hebu tusome maandiko kadhaa. Tuangalie kitabu kile cha Warumi sura ya 3 mstari wa 28. Ujumbe huu utasema kwamba mwenye haki atahesabiwaje na Mungu? Mungu atamhesabiaje mtu kuwa mwenye haki? Warumi ile sura ya 3 mstari wa 28, neno la Bwana linasema hivi. Linasema, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo ya sheria. Mwanadamu atahesabiwa haki kwa imani. Listen very careful. Mfano, tukiweka sheria hapa kanisani kwamba kabla hujaingia kanisani uoshe viti viwili ni uingie kanisani, tendo hilo la kuosha viti viwili halitakufanya kuwa mwenye haki mbele za Bwana, lakini wewe utahesabiwa haki mbele za Bwana kwa imani. Hebu sema tunahesabiwa haki kwa imani.
Tunahesabiwa haki kwa imani.
Haki ni kitu gani? Ni kile unachostahili kupewa kwa sababu tu ni haki yako. Kwa mfano, sio vyema huyo mtu akae peke yake. God said, so it's my right. Nitafanikiwa niingiapo na nitokapo. Mungu alisema, so it is my right. I need to claim it. Nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa mashambani. It's my right because God spoke it. Mungu alilizungumza hivi, akasema nitabarikiwa. So from that moment alipoongea mpaka sasa ni haki yangu. Amen. Sasa mwenye haki atahesabiwa, huyu mtu mwanadamu akae duniani atahesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo. Nisikilize vizuri. Wafanyakazi wakimaliza kufanya kazi watalipwa sawasawa na kazi walizofanya. Hapa sio imani, hii ni sheria. Aliyefanya kazi anastahili mshahara wake, lakini kwa Mungu tunahesabiwa haki kwa imani. Kile ulichoamini, ukiamini utakuwa bilionea, utakuwa bilionea, kwa sababu umehesabiwa haki kwa imani, sio kwa kazi uliyofanya. Oh my God. Roho Mtakatifu nisaidie waelewe hili. Mtu aliyefanya kazi siku 30 kwa mujibu wa mkataba wake kwamba kila mwezi atalipwa, atatakiwa kwenda kudai haki yake, na hiyo haki inajulikana, labda ni 300,000, labda ni milioni, labda ni 700,000. Wakimnyima ile haki, hii ni haki kabisa. Wakimnyima hii haki, atakwenda mahakamani. Lakini kwenye ulimwengu wa roho au kwa Mungu, mtu hahesabiwi haki kwa sheria. Yaani ukienda mahakamani kudai kwamba ulidhulumiwa fedha yako, mahakama itakusaidia kupata haki yako. Lakini kwa Mungu hatuhesabiwi haki kwa sheria, tunahesabiwa haki kwa imani. Kile unachoamini ndicho kitakufanya uhesabiwe haki. Amen. Sikiliza vizuri. Ukikataa kuolewa ndani ya taifa hili, hautaolewa kwenye taifa hili. Utahesabiwa haki kwa imani yako. Ukisema unataka uolewe Uholanzi, utaolewa Uholanzi. I'm telling you, kama imani yako itakuwa na mashaka. Kwa sababu tunahesabiwa haki kwa Mungu kwa imani na sio kwa matendo. Huyu amefagia kiwanja, huyu amelima, huyu kapika kauza, analipwa sawasawa na kazi yake. Kwa hiyo huyu akinyimwa hiyo haki yake ambayo inatokana na kazi aliyofanya, ataweza kuidai kwa sheria. Lakini anayemwamini Mungu hadai haki kwa sheria, anahesabiwa haki au anapewa haki kutokana na imani. Mungu alisema nitakuwa juu tu wala si chini. It is my right. Nitakuwa kichwa tu wala si mkia. It is my right.
Amen. Amen. Mkia, kupunga mkono pale ulipo. Rudia kupunga mkono mliopunga mkono wote. Okay. Kichwa, punga mkono wako, kichwa. Kuna watu wako hapa kanisani hata wasikilizi ninachoongea. Mungu amesema utakuwa kichwa tu wala sio mkia. Nikasema haya, mkia wote punga mkono, wakanipungia mkono. Kuna mafundi wa kusikiliza sentensi ya mwisho. Amesikia mkono, yeye akafanya haraka. Hakutaka kujua reason behind. Mungu amesema mtakuwa vichwa wala sio nini? Amkia kupunga mkono. So you don't trust kwamba unaweza kuwa mkia, sio? Na yeye sema vichwa, nyosha mkono, atapunga wote. Vichwa, punga mkono sasa. Vichwa, yes, okay. Oh, vizuri sana. Sasa hapo unakubaliana na neno la Mungu, utahesabiwa haki kwa imani yako, sio kwa kitendo. Umenielewa? Nani anataka kuwa milionea? Nani anataka kuwa na pesa za kushangaza? Milionea. Haya, sawa. Sasa jambo moja tu unatakiwa kufanya, muamini Mungu na kumkumbuka, maana ndiye atoaye nguvu za kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Okay? Kwa nikipata kidogo natoa sadaka. Namkumbuka Bwana kwa sababu ndiye anayetoa nguvu za kuwa milionea, ndiye anayetoa nguvu za kuwa bilionea. Okay. Nitahesabiwa haki kwa imani. Okay. Wagalatia 2:16. Wagalatia 2:16. Mwanadamu atahesabiwa haki kwa imani. Twende Wagalatia 2:16. Wagalatia 2:16, neno la Bwana linasema hivi: hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa sababu kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili yoyote atakayehesabiwa haki. Kulea watoto wako na kuwasomesha ni jambo la lazima, lakini kwa matendo haya hutahesabiwa haki mbele za Mungu. This is your responsibility. Lakini kuwakumbuka wahitaji, maskini, wanyonge katika dhiki yao, utahesabiwa haki. Sikiliza. Ukinunua mchele kilo 5 ukapelekea familia yako, hautahesabiwa haki hapo. Lakini ukichukua kilo 5 ukapeleka kwa yatima na wajane, utahesabiwa haki. Kwa sababu imeandikwa, mkumbukaye mnyonge katika dhiki yake amemkopesha Bwana. Haleluya. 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 Hebu sema nitaishi kwa imani. Sema tena nitaishi kwa imani. Wagalatia 3:24. Wagalatia 3:24, neno la Bwana linasema hivi: hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Torati yani sheria ilikuwa ni kiongozi tu kutuleta kwa Yesu. Tulipofika kwa Yesu tu sheria ilikoma. Kwenye Agano la Kale haki ilipatikana kwa matendo. Kwa hiyo kwa kuwa waliijua torati, Omba walikuwa wanaenda kukaa kwenye milango ya kanisa. Watu wanakuja kanisani kama ile Matendo ya Mitume sura ya 3. Nionyeshe haki yako tafadhali. Kumbuka mhitaji, nionyeshe haki yako. Onyesha haki yako kwa Mungu tafadhali. Maandiko yamesema usimwache mhitaji, onyesha haki yako, timiza haki yako. Kama unanielewa?
Amen.
Mtu alikuwa akimvunja mtu mguu, mguu wake naye unaenda kuvunjwa. Hiyo ndio ilikuwa Torati. Ilikuwa jino kwa jino, jicho kwa jicho. Kwa hiyo haki ilipatikana kwa matendo ya sheria. Umeua mtu na wewe unauawa. Umempoteza mtoto wa watu na kwako anapotezwa, kwa sababu ni jino kwa jino. Okay. Haki ya mtu ilipatikana kwa sheria. Umemkata mtu mkono na wewe unapelekwa kwako unaenda kukatwa. Kwa hiyo haki ya mtu ilipatikana kwa sheria. Sio kama umenielewa, kama umenielewa nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kwenye Agano la Kale nikichukua panga nikamkata mtu kidole gumba, kwa mujibu wa Torati ningefanywaje? Ningepelekwa na mimi cha kwangu kikafanyaje? Kwa hiyo huyu sasa atakuwa amepata haki yake hapo, kwa sababu mimi nilivyomkata na cha kwangu kimekatwa, kwa hiyo amelipwa haki yake. Umeelewa vizuri eh? Sasa Agano Jipya hatupati haki kwa Torati, kwa sheria. Tunahesabiwa haki kwa imani, sio kwa sheria. Ndio maana Yesu anasema, mmesikia jinsi ilivyo neno kwamba jino kwa jino. Oh my God, nisome hapo. Hebu nisome hapo kwenye haya mabadiliko, nisome hapo. Ni Mathayo sura ile ya 5. Yes. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 5. Yesu kiongozi wetu ambaye Torati ilikuwa ni kiongozi kutupeleka kwa Kristo ili tuweze kuhesabiwa haki kwa imani na sio kwa sheria tena. Haya. Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 na 39 na 40. Inasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na shavu la pili. Na mtu atakaye kushtaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia. Umeelewa? Yesu amesema hivi, aliyekunyang'anya shati usimnyang'anye la kwake, maana Torati ilikuwa inataka ukinyang'anywa shati na wewe unyang'anye. Mnanisikia vizuri? Yesu anasema aliyekunyang'anya shati mwachie na joho. Manake Yesu anasema Torati ilitaka kulipiza kisasi. Haki ilipatikana kwenye Torati kwa kulipiza kisasi. Lakini Yesu anasema katika agano nililolileta la neema hakuna kulipiza kisasi. Unanisikia vizuri? Mtu akikukosea ukasema nitamuonyesha, hicho ni kisasi. Nitamkomesha, hicho ni kisasi. Na haikukupasa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye Wagalatia hiyo sura ya 3 mstari wa 24 anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kwa sheria yote, zile sheria 613 zilizokuwa za Torati zilikuwa ni kiongozi tu kutuongoza mpaka Yesu alipokuwa. Tulipofika kwa Yesu sasa tunaachwa huru.
Hatufungwi tena na sheria, tunatakiwa tutembee katika sheria mbili tu. Sheria ya kwanza inaitwa upendo na sheria ya pili ni imani. Ukiweza haya mambo mawili umeshinda yote, maana hiyo ndiyo torati na manabii: upendo, imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, hebu angalia, Mungu akikusemesha, you need to, unapaswa kumwamini. Hebu sema, Mungu akinisemesha na napaswa kumwamini. Napaswa kufanyaje? Nani alishawahi kusikia sauti ya Mungu? Mje na fimbo Jumapili ijayo. Kila mtu aje na fimbo. Wezekani huko mkubwa ya namna hii alafu usikii sauti ya Mungu. Why don't you? Alafu kila siku unaenda kanisani unaenda kuomba. Why? Mnafunga, mnashiriki meza ya Bwana. Kwa nini usikii sauti yako? Okay. Hebu tuangalie kwanza kitabu cha Ayubu. Tuangalie kitabu cha Ayubu ili niweze kutengeneza hiyo hoja. Ayubu 33. Ayubu ile sura 33. Tusome. Ayubu 33, 14 na 15. Inasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Mungu hunena mara ya kwanza na mara ya pili aonapo mtu hajali, wakati wanadamu wamelala kwenye vitanda vyao, tena wakiwa kwenye usingizi mzito. Haleluya. Juzi mlimsikia Agnes alipokuja kutuaga hapa akiwa anasafiri, akasema hivi, aliambiwa hivi ahame kwenye hili kanisa aende kwenye kanisa fulani ambalo wanapewaga na nauli. Yaani kanisani unaenda badala ya kumtolea Mungu, wewe unaenda kanisani mchungaji ndiye anayetoa anakupa. Jiulize, why? Kwa sababu unapaswa kutoa sadaka kwa Bwana. Ukiona unapewa kuna sababu. Okay. Alipojaribu kuhama, Mungu akamtokea akamwonyesha yuko hapa anaomba, yuko huko kanisani anaomba, anaomba. Anasema alivyoamka asubuhi, wangapi mlisikia alivyokuwa anasema? Yes, angalau. Akasema hivi, nilipoamka asubuhi nikasema sasa kama Mungu amenionyesha niko pale kanisani naomba, nitaondoka niende wapi? Napaswa kubaki. Akabaki kwa sababu Mungu alimhakikishia, wewe nimekupanga kwenye hii madhabahu. Hiyo biashara ya kwenda kutangatanga ni shetani anataka kupoteza. Kwa hiyo mimi nimekupanga hapa, tena wewe ni muombaji, ukae hapa uombe. Akabaki. Siri hiyo hakuna aliyeijua mpaka alipoitoboa juzi. Hebu tupigie makofi mazuri. Wakati ukiwa unataka kufanya jambo lolote, Mungu atakutokea, na asipokutokea atakutumia malaika. Nilishafundisha habari ya malaika wanaotumika kutuhudumia, na natarajia kurudia tena hivi karibuni, kwa sababu nataka mumuelewe Mungu kama Biblia inavyosema kwenye Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu. Utakapomjua Mungu utarelax. Unajua watu wanahangaika wakienda huku wanaona sijui watu wanalipuliwa mapepo na wao wanaona sasa hapa ndio pana Mungu. No. Kwanza ukiona mahali kila siku mapepo yanalipuka, hii ni dalili mojawapo ya kuonyesha hakuna presence of the living God. Kwa sababu kama presence, uwepo wa Mungu ukiwepo, mapepo yanakimbia.
Yaga. Mapepo hayawezi kukaa mahali ambapo Holy Spirit yupo. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa ujenge imani yako katika neno, sio kwa kuangalia miujiza tu. Miujiza inaweza kusaidia kuwavuta watu kwa Yesu, but we don't live, hatuishi kwa miujiza. We live according to the word of God. Mwenye haki ataishi kwa imani. Imani ndiyo inayohamisha milima, sio muujiza, sio pepo, sio kuona watu wanaanguka. Tena watu wengine wanakaa walikuwa wamesimama kabisa kwa Mungu, eti anataka na yeye aende, anasema mbona mimi siangukaji? Wewe una pepo, unataka kuanguka nini? Basi jiangushe. Kama kuanguka ni sifa, jiangushe. Mshukuru Mungu una pepo, maana neno la kweli ni moto, unaharibu kazi za shetani ndani yako bila hata yaani kama pepo lilikuwepo linakimbia tu lenyewe natoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mwenye haki huishi kwa imani yake.
Mwenye haki huishi kwa imani yake.
Sasa Mungu anaongea na wanadamu wakiwa wamelala. Hiyo ni njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kuongea na watu. Nitakushangaa sana unaponiambia hujawahi kumsikia Mungu amekusemesha. This nataka kuona kwamba kuna shida. Nani aliwahi kuota ndoto? Kuota ndoto. Inua mkono tu kwa uaminifu. Uliwahi kuota ndoto? Mimi sikuulizi uliota nini. Sio ukakuta hiyo ndoto yako ilikuwa mbaya, sasa unaona mimi nitakuuliza. Uliwahi kuota ndoto? Hebu nipungie namna hii. Okay, basi shusha mkono. Biblia imesema Mungu anazungumza kwenye ndoto mara moja, na akiona hajali huyu mtu anarudia tena mara ya pili. Ndio maana unaweza kuona mtu anasema hichi kitu nilikiota kabla hakijatokea, nilikiota tena kilijirudia mara hizi. Maana yake pale Mungu alikuwa anakusisitizia alipoona kwamba hujali. Yaani alikuonyesha mara ya kwanza ukapuuza, alipoona hujali akarudia tena kukuonyesha. Basi nipigie hata makofi kidogo jamani. Amen. Hii ni siri. Haleluya. Hii ni siri kubwa. Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Okay. Tuende kitabu cha Mwanzo sura 15. Ibrahim ni baba wa imani. Alitembea na Mungu kuliko watu wote. Hebu tumsikilize. Yeye alikuwa anaongea ongeaje na Mungu? Nyinyi mnakaaga tu mnasema Ibrahimu alitembea na Mungu, aliongea na Mungu, alikuwa rafiki wa Mungu. Hata wewe ni rafiki wa Mungu. You have Holy Spirit in you. Saa nyingine hata kusemesha, yani usitarajie uwe unatembea hivi usikie sauti inasema William, ndio useme hey, William, naam. Not like that. Lakini utaweza kuisikia sauti kubwa kwenye ulimwengu wa roho ikikuita na kukusemesha. Lakini hata aliyelala pembeni yako hataisikia. Ni wewe tu utaisikia kwenye ulimwengu wa roho ukiwa umelala. Ndio maana mtu anasema Bwana amenisemesha usiku wa leo. Jifunze kumkaribia Mungu. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia, mpingeni shetani naye atawafanyaje? Okay. Hebu tusome hapa. Inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana lilimjia Abraham katika njozi. Kwa Biblia nyingine ingesema neno la Bwana lilimjia Abraham katika ndoto likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Haya ni mazungumzo.
Yanayofanyikia kwenye ulimwengu wa roho ndotoni. Mungu anaongea na Ibrahimu anamjibu, lakini Ibrahimu yuko kwenye ndoto. Tena wanazungumza kwa habari ya uzao, kama vile wewe unaweza kumwomba Mungu hitaji lako, alafu Mungu akakufata usiku, akaja kwako usiku wa manane, akakufata akamwambia, mwanangu, mwanangu fulani. Oh, nakuonea wivu wewe, maana utaanza kuisikia sauti ya Mungu kwa nguvukubwa sana. Haleluya! Masikio yako ya rohoni yafunguke kwa jina la Yesu, uanze kusikia sauti ya Mungu na maelekezo ya Mungu juu ya maisha yako. Usisumbuliwe na dunia wala usibabaishwe na watu walioko duniani wenye ubabaishaji mwingi. Taka kusikia mwenyewe kutoka juu. Sema amina. Mstari wa 3, Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao. Huko anazungumza ni ndotoni. Tazama hukunipa mtoto, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, yani huko ni ndotoni huko, akaota, yani Ibrahimu akaota ametoka nje ndotoni, akaota ametoka nje, yani kwenye ndoto yuko kalala kitandani, lakini anaota akatoka nje, kama vile unavyotaga uko pembeni ya mto, kama unavyotaga unapanda mlima hivi, kama unavyotaga umeingia darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni. Hiyo ni ndoto, yuko ndotoni, analetwa nje, alafu ni usiku, roho yake inaletwa, lakini mwili uko kitandani unakoroma. Roho yake imeletwa nje, anaambiwa tazama mbinguni. Alafu akamwambia kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Haya mambo ni ya ndotoni. Mstari wa 6, angalia. Akamwamini Bwana. Hebu sema Ibrahimu akamwamini Bwana. Rudia tena, Ibrahimu akamwamini Bwana. Anasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Tunahesabiwa haki kwa imani. Tunahesabiwa haki kwa nini? Ile ndoto uliyoiota ilikuwa nzuri. Je, ulimwamini Mungu? Je, ulikumbuka hata kutoa sadaka kumwambia Mungu asante kwa kunionyesha mjengo wangu ambao naenda kuishi ndani yake? Sijui ni miaka mingapi, lakini nakushukuru Bwana, nimeipenda ile nyumba, ni nzuri, nimeifurahia, nimeona mandhari yake ni nzuri, nimeifurahia, na kutolea sadaka hii iwe kishika uchumba. Unielewe? Hebu mpe Yesu makofi yako mazuri. Najuaga tu kishika uchumba ni kwenda kulipa kwa mwanamke. Kishika uchumba cha hiyo nyumba nimeishika kwa jina la Yesu aliye hai. Itanijia kwa wakati wa Bwana. Alafu mimi kila ninapotembea nakuwa na picha ya huo mjengo ambao Bwana alinionyesha. Kwa sababu imani ni pamoja na jinsi unavyoona. Yaani kile Mungu alichokuonyesha ndicho picha unatakiwa kutembea nayo. Huhitaji tena kuanza kufikiria yeye, sijui nataka kujenga nyumba ya room mbili. No, kama Mungu alikuonyesha ghorofa, lingoje hilo ghorofa litakuja kwa wakati wake. Mwamini Bwana, tembea na hiyo picha kwenye akili yako, mwambie Bwana, ninakutarajia, maana ulisema na mimi ukaniambia huo mjengo ni wa kwangu. Haleluya. Mimi nimegoma kujenga nyumba nyumbani kwetu. And I want to build it. Kwa sababu Mungu aliwahi kunionyesha mimi nipo kwenye ghorofa. Pale nyumbani wakaniambia jenga basi tu hata room tatu. Nikamwambia no, mimi sio wa level hiyo. Stop it. Kweli sina hela, lakini mimi sio wa level hiyo. Na kutokuwa na hela kwa sasa sitakuwa hivyo milele. Bwana alinionyesha mgorofa na nitaujenga wa floor 3 kwa jina la Yesu. Sema amen. Nitaujenga kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo ndio picha natembea nayo. Siwezi kufanya mzaha nikajenge kinyumba cha room mbili wakati Bwana alinionyesha gorofa. Na kataa, huyu Mungu wangu yuko hai. Sina hela kwenye akaunti, sina chochote, lakini Bwana kwa wakati wake hii ndoto itatimia. Umenielewa vizuri eh? Ibrahim akamwamini Mungu. Alipoamka tu ndotoni akasema, oh my God, kuna mtu ananisemesha tena, ameniambia nitakupa mtoto. Huyu ni Bwana, huyu ameniambia nitakupa mtoto.
Nani huyu anaweza kunipa mtoto huyu? Ni Mungu. Tena akaniambia nisiogope, je, ni thawabu yangu kubwa. Yaani kaamka tu, kaamka hivi, kakurupuka. Au akaniambia ni thawabu yangu kubwa, yeye ni thawabu yangu na ngao yangu, nisiogope. Akasema huyu ni Bwana. Oh, asante Yesu. Baba nakushukuru. Asante kwa kunijibu. Asante kwa kusema nami. Asante kwa kunijibu Bwana. Nimepokea maneno yako yote, nayo ni kweli na hakika.
Amen.
Ona, amka tu na kurupuka, umeota ndoto yako nzuri, unaenda kutafuta rafiki yako kumwelezea. Unaua vitu vyako. Lazima uwe na siri za mambo mazuri kwenye maisha yako ambazo utashirikiana na mmoja tu, ndiye Mungu. Usiwe mbea mpaka wa kutangaza vitu vyako ambavyo umeviota tu jana ni vizuri, unaenda kuelezea mtu. Huyo mtu unajua ni roho gani inatenda kazi ndani yake? Bora ungekuja hata kunieleza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unanishangaa. Sasa hii akili inaanza kupata kama kufunguka. Mbona na mimi niliotaga kama hichi kitu anachoongea kama vile kina ukweli ukweli. Sio kama kina ukweli ukweli, ndio ukweli huu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Angalia sasa, tuende mpaka mstari wa 9. Anasema hivi mstari wa 7. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, huko ni ndotoni, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kuwa nitarithi? Ibrahimu anamwambia Mungu, tukubaliane, hebu niambie bana, mimi ni kitu gani kitakachonithibitishia? Nataka ushahidi, nataka ushahidi, nataka kitu cha kuweza kunihakikishia kwamba mimi hichi kitu ulichoniambia nitakipokea. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 9, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Oh, kumbe unataka kuthibitisha. Sasa kama unataka kuthibitisha, lete sadaka. Lete nini? Niletee ng'ombe, niletee mbuzi, niletee kondoo na njiwa. Haleluya. Haleluya. Hebu tuendelee kidogo. Is so interesting. Mstari wa 10, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenziwe, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu akawafukuza. Sasa hii ilikuwa ni rohoni, sasa ametoka rohoni kwenye ndoto, anakitekeleza mwilini kutoa sadaka kwa Bwana. Hii ni mwilini, sio ndotoni tena. Mstari wa 12, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshukia Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Sasa wakati ameshatoa sadaka, Mungu akamwambia njoo, kama tukutane hemani, njoo, tukutane ofisini, njoo. Abrahamu yuko pale akaanza kwanza kusinzia pale. Mungu anamuita hapo, anamwambia njoo tuzungumze, njoo. Njoo. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayemwona Bwana akaishi. Usitegemee nitakutokea hapo Ibrahim, nikwambie mimi ni Bwana, utaweza kuzimia. Kwa hiyo njoo huku rohoni. Ibrahim akaanza, sijui alidondoka, sijui alilala. Biblia inasema usingizi ulimwangukia. Haleluya. Usingizi ulimwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyokuwa yake. Watawatumikia watu wale nao watawatesa muda wa miaka 400. Yaani hapa Ibrahimu anaambiwa kabla hajawa na Isaka, anaambiwa ujue Ibrahimu, na kueleza wewe rafiki yangu, sasa nimekuambia toa sadaka, umetoa, tumeshazungumza, umefanya yale mambo tuliyokubaliana. Sasa ujue hivi kwamba uzao utakaozaa utaenda kuwa ugenini, utaenda kukaa ugenini na watatumikishwa huko miaka 400. Oh, Mungu ni mzuri jamani. Mungu ni mzuri sana. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Hapa anapewa ramani ya maisha yake, hana mtoto hata mmoja. Anaambiwa wewe utakufa katika uzee mwema. Yaani kwa sentensi fupi ni kwamba wewe utakaa mpaka uzeeke, alafu utakufa kifo cha ovyo ovyo, utakufa kifo chema kabisa. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu anatembea na hiyo picha kichwani. Ibrahim anatembea akijua nitazaa watoto na watakwenda Nitakufa katika nikiwa mzee. Kwa akienda hospitalini akiambiwa ugonjwa huu hauna tiba, anasema no. Listen, mimi na agano na Mungu nitafikia uzee. Hiyo ndio imani yake. Mimi anaambiwa hii ni kansa inaua, anaambiwa haijulikani kama utamaliza mwaka huu, anasema listen doctor, mimi na agano na Bwana nitafikia uzee. Hiyo ndio imani. Haleluya, haleluya. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Sasa unaiona hiyo hakika sasa. Hebu sema ni kuwa na hakika.
Kuwa na hakika.
Rudia tena, ni kuwa na hakika.
Kuwa na hakika.
Mstari wa 16 anasema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Mungu akaichukua ile sadaka. Siku ile ile Bwana akafanya agano na Ibrahim akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Mungu anagawa nchi kabla mtoto hajazaliwa. Mungu anamgawia Ibrahimu nchi na watoto wake na wajukuu wake na vilembo na vilembokezi wakati hakuna mtoto. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Tumpigie Mungu makofi mazuri. Oh. Nani alishaota ndoto ya kuwa na mzungu? Yaani akawa huyo mzungu kama mume wake au mke wake. Nani alishaota hiyo ndoto? Hakuna. Nani alishaotaga ndoto anafanya kazi kwenye ofisi kubwa nzuri na hakuijua hiyo ofisi? Nani alishaota ndoto kwamba yuko shuleni kwenye yale madarasa ambayo alishavuka? Yaani kama sasa hivi alishamaliza shule ya msingi, sasa anaota yuko shule ya msingi au sekondari. Hebu nyosha mkono kama uliota ndoto ya namna hiyo. Sawa. Ulielewa maana yake? Haya. Nani alishaota ndoto anafanya mitihani? Yuko kwenye chumba cha mtihani akifanya mitihani. Yes. That is how God speaks. Hivi ndivyo Mungu anavyoongea. Hii ni moja kati ya njia inayoitwa primary way of communication. Hii njia ya msingi ya mawasiliano Mungu anaitumia hii njia ya msingi au njia ya awali ya kuwasiliana na watu wote duniani, wema na wabaya. Wema na lakini kuna njia ya pili inaitwa secondary way, ambayo Mungu anatumia vision, maono. Hii ni kwa wale tu waliokoka. Tumpigie Mungu makofi. Sasa imani yako itaumbika kulingana na jinsi unavyomwamini Mungu. Mungu alikuonyesha nini? Mungu alipokuonyesha uko kwenye chumba cha mtihani au unakwenda kwenye mtihani na hujasoma, unaingia kwenye mtihani unashangaa ile mitihani haisomeki, au unashangaa wasimamizi wa mtihani wanakusanya mitihani kabla ya wewe kumaliza. Mungu anasema hivi, unaingia season mpya, unaingia katika kipindi kipya cha maisha ambacho hujawahi kukiishi. Jinsi mtihani ulivyokuwa ndivyo hayo majira mapya unayoingia yatakavyokuwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama mtihani hukuweza kujibu swali hata moja, hiyo season unayoingia itakuwa ni ya wakati mgumu ambapo hutaweza kutatua kitu hata kimoja cha moja kati ya matatizo utakayokutana nayo. Alright. Ule mtihani ukiwa ni mwepesi sana, Maanake hiyo season inayokuja ni nyepesi, na inawezekana ulitoka kwenye season ngumu. Kwa Mungu anakualati kukuambia, mwanangu, nimekuandalia majira mapya mazuri ambayo hayana ugumu kama ulikotoka. Tupigie Mungu wetu makofi. Hivi tunavyosema new season, what does it mean? Kipindi kipya maana yake nini? Kwa mfano, ninyi wanafunzi mlioko hapa mlisafiri kutoka mikoani mkaja mpaka Arusha kuja kusoma. Kabla hapo mlikuwa mwijui Arusha, wengine hamkuwahi kuishi Arusha, but now you have come. Umekuja Arusha sasa, uko Arusha kwa sababu za masomo, lakini kipindi hicho cha masomo ni kipindi kipya kwako. Pale nyumbani ulikuwa unakula vizuri, unakula na kusaza, lakini kipindi hichi inaweza ikawa kula kwako ni kwa manati. Kipindi hichi kitakuwa kigumu kidogo kuliko kule nyumbani. Nyumbani ulikuwa unakula, kuna ratiba ya menu kabisa. Hapa hakuna ratiba ya menu. Utakula mihogo mpaka utachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu bila shaka labda alikuonyesha kabla hata ya kuja kwamba kuna kipindi kinakuja, lakini aidha alikuonyesha kwamba unafanya mtihani au alikuonyesha unapanda sehemu yenye milima. Haleluya. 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 Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri. Naona watu wamehamia kwenye maisha yao. Yaani wamehamia kwenye ulimwengu wa roho, wanaanza kutafakari maisha yao tu. Haleluya. Hebu ngoja nikueleze, mimi na Mungu ananielezaga mambo mengi sana. Wakati kabla sijamuoa mke wangu, tukiwa kwenye harakati za ndoa, Mungu alinionyesha hivi, nimeenda madhabahuni. Unaikumbuka mke wangu ndoto? Haya.